Nalirudia kwa washabiki wao, lakini nalirudia kwa wapenzi wa mpira. Unapokuwa mshabiki wa mpira, tegemea timu unaoshabikia kuna siku itafungwa, kuna siku itashinda, kuna siku itatoka sare. Hakuna timu inayoshinda kila siku. Hili jambo nataka yani watu wa Tanzania wakianza kulielewa, yani hiyo concept ikianza kuingia kwenye ubongo wao, hawatapata tabu na matokeo yoyote yale. Utajua ni sehemu ya mchezo. Shida hatuelewi kwamba hizi timu kuna wakati sio tu zitatoka sare, kuna siku Yanga itafungwa. Yes, hiyo ndio purely football. Yani achana na sare ya jana, ipo na siku tutafungwa. Unapokuwa mshabiki wa mpira uanze kuzoea hilo jambo, uanze kuamini kwamba kuna siku timu yangu itafungwa na kuna siku hautacheza vizuri. Sio tu kufungwa, kuna siku unaweza ukashinda afu usicheze vizuri. Kuna siku unaweza ukashinda ukacheza vizuri, na kuna siku unaweza ukacheza vibaya ukashinda. That's the football. Jana hatukucheza vizuri, hatukupata matokeo, tumetupata sare. That's the football.
Kitu gani ambacho mliongea na wachezaji baada ya mchezo kumalizika, nyinyi kama viongozi?
No, ukienda deep unaona kulikuwa na shida moja. Kwanza fatigue. Ukimaliza kucheza mechi na Young Africans na Simba, hata wenzetu pia iliwakuta, kunakuwa na fatigue ya mechi. Mechi ya Yanga na Simba na fatigue yake. Ni ngumu sana kumaliza dabi ya Kariakoo alafu unakuja kwenye mechi ya kawaida ya ligi kupata matokeo. Fatigue hii sio tu ya physical, hata mentally. Fatigue sio bali ya mwili peke yake, kuna wakati na kichwa kinakuwa kwa tofauti, sio kwa sababu umemaliza game kubwa. Sisi viongozi inatupa fatigue mechi ya Yanga na Simba, itakuwa wachezaji. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo sababu ya kwanza, lakini sababu ya pili, uwanja mgumu sana. Kigoma ule uwanja wa mpira ni mgumu sana, ingawa hiyo ni very minor issue kwa sababu na wenzetu wamechezea pale pale. Uwanja lakini sio rafiki sana, na Yanga wanapenda kucheza kwenye uwanja ambao unasogea, pitch ambayo ni nyepesi inasogea. Kwa hiyo fatigue,
Mchezo wenu unaofuata dhidi ya Tanzania Prison kwa Mkapa,
tunaingia mechi kubwa hiyo na Prison team nzuri, tunakwenda kuwaheshimu. Bahati mbaya tumetoka draw mbili, hatuwezi tena kubali kwenda kupata sare. Inshallah tutapata matokeo. Kitu kimoja ni hakikishio na Yanga, bado hatujashinda ubingwa wa ligi kuu, lakini nafasi yetu ya kushinda ubingwa wa ligi kuu ni 90%. Yaani 10% ndio chances za kukosa. Nafasi ya kushinda ni over 90%. Kwa hiyo ubingwa kwenye mikono yetu. Tukiamua wenyewe tusiuchukue, hatutauchukua. Lakini tukiamua tutashinda. Tushirikiane, tupambane, tukashinde michezo iliyobaki. Hatuzungumzia unbeaten, nazungumzia championship. Tutashinda ubingwa wa safari hii. Hizi nyingine kutoa draw sijui nini, ikitokea tumefungwa bado Yanga bingwa atakuwa inshallah. Hatuna shaka, ingawa haitutengenezei overconfidence, na hakuna mwana Yanga kukubali mpaka tushinde ubingwa. Yaani tusilale, tusiamini kwamba tumeshinda ubingwa mpaka tupate points ambazo timu nyingine haziwezi kushinda.
kuna ukweli wote kwamba Fiston Mayele anakamiwa sana, labda ndo maana mambo yanakuwa sio mazuri?
Of course, kwanza kukamiwa ni raha, mshambuliaji anatakiwa akamiwe, kwa mtu aachiwe afunge. Ile kukamiwa ndio sisi tunataka, ndo anakomazwa kwenda mwakani kwenye mashindano makubwa, lazima akamiwe. Muhimu asichezewe rafu, wamchezee very tough bila kumchezea rafu. Wasimchezee rafu tu, wasimkamie kwa maana ya kumuumiza, wamkamie kwa maana ya kumzuia asifunge. Ndio raha ya mshambuliaji. Sasa kumbe mshambuliaji achiwe, hamna kuachiana hapa, hamna mpira wa kuachiana. Nataka mshambuliaji achiwe hapa, mniwe, acheze vizuri, afunge, ndio ubora wake utakapoonekana.